Alright, once again it's DJ Paul. 我叫巴老，我是坦桑尼亚人，不客气。对不起，为了点么的。Okay. What do I mean up there? Ninamaanisha naposema hivyo, wakati fulani ni lugha ambayo unaweza ukawa unachanganyikiwa nayo, lakini unaposikia mwanzo kama huo, maana yake tamthilia yetu ni ya Kichina. Kwa hiyo tunakufungulia kidogo. Kuna neno nimezungumza, nimesema duibuchi. Sasa nitakupa maelekezo ya maneno yote niliyoyazungumza hapo, sio muda. Lakini tamthilia yetu inaitwa My Dream.
我的 梦里
Anasema katika ndoto zangu
一直有一条过不去的大河，我像是 去过那里，
kunao mto ambao niliuona mkubwa sana ukipita, lakini nahisi kana kwamba nilishawahi kuwa hapo, labda sikuwepo kufika eneo hilo.
又像从来没 去过。但我很 熟悉那条街，熟悉每一个角落，
Anasema katika mitaa ambayo naishi hakuna mtaa ambao siujui, hakuna kona ambayo siijui katika mtaa wangu.
因 为我的青春从那里开始。
Lakini hapo is where my youth bloomed, hapo ndipo ujana wangu ulipochanua sana. Yes. Huu ulikuwa ni mwanzo mzuri wa tamthilia yetu inaitwa My Dream, ndoto yangu. Umekuwa na ndoto ipi? Lakini yeye anadai kuwa katika ndoto zake amekuwa akiota mto mmoja mkubwa sana, na katika mtaa ambao anaeleza kuwa ndipo ujana wake ulipochanua. Is where her youth bloomed. Yes. Yes, hapo awali nilikwambia kuwa nadhani nilijitambulisha kwanza. Nilipojitambulisha nilisema wo jiao Bao, okay, right? Yeah, kwa nilijitambulisha kwa jina langu kwanza. Inaposema wo jiao, manake jina langu ni wo shi Tanzania ren, mimi ni Mtanzania. Bukechi, karibu. Umesoma eh? Kwa hiyo naposema wo jiao Bao wo shi Tanzania ren bukechi, jina langu naitwa kama unavyolijua, alafu karibuni sana. Lakini haya ni maneno ambayo nayazungumza sana, lakini leo nimeongeza neno moja nikisema duibuchi, kwa maana ya kwamba samahani. Umesoma eh? Weila for au samahani kwa, umeona? Duibuchi weila chenmoda, samahani kwa kutokuwapo online au samahani kwa kutokuwa na nyie kwa kipindi hicho hapo. Kwa hiyo sentensi nzima nikawa nimesema wo jiao Bao wo shi Tanzania ren duibuchi weila chenmoda. Jina langu naitwa Paul Mwakyusa, karibu. Jina langu naitwa Paul Mwakyusa kutokea Tanzania. Nipende kuomba msamaha kwa kutokuwa pamoja na nyie. Sasa kuna baadhi ya changamoto ambazo zilitokea tamthilia ambayo tulikuwa tukienda nayo, kwa bahati mbaya tumestop, lakini baada ya siku mbili ile tamthilia tutaituma yote, tutairudia kama ilivyokuwa vile, lakini tutaituma yote. Yes, tamthilia yetu nzuri inayoitwa My Dream inaanzia hapa. Ni tamthilia ya Kichina, that's why napenda kukupitisha katika kidogo kufahamu Kichina japo kwa uchache sana. Ni vyema tunapeana maarifa always. Ndio kazi kubwa ya Usawa TV. Ikumbuke mara ya kwanza tulikuwa tunaitwa PVP na sasa hivi tunaitwa Usawa TV kwa sababu ni channel yenye share kubwa na watu wengi wengi. Sawa. Right.
妈，
Alikuwa anaita mama, eh? Mtoto wa kike kaamka tu asubuhi anamuita mama yake. Basi mama wakati huo alikuwa akisikia simu inaita, eh?
喂，
Hello, wai?
哦，郑大哥，
Kaka Zeng.
你要按摩，我推掉其他人。
Kiukweli nitaondoka na kuja huko kwako.
你说几点就几点。
妈，
Mama,
哪有什么年轻小姑娘，我正 在看电视呢，我等 你啊。
hakuna mtoto mdogo hapa, hakuna mtoto wa kike bana, niko peke yangu naangalia TV tu. Alikuwa akimwongopea kakake kuwa hakuna mtoto wa kike katika eneo hilo hapo.
你一 大清早的嚷 嚷 什么呀？那怎么了？
我
Mama, kiukweli sijisikii vizuri, alikuwa akizungumza huyo mtoto wa kike.
不舒服。
Kiukweli sijisikii vizuri.
没事。
Ndio kwanza tamthilia yetu imeanza, kuna mtu analalamika kuwa hajisikii vizuri. Lakini kuna familia ambayo inaonekana
今天回前，老师休了很多天了。
你这校服才穿了1年多，换什 么换？
Mama alikuwa amemwandalia mtoto kidogo na nili, anamwambia kwamba sasa hivi pesa hazipo, umetumia pesa vibaya, kwa pesa hazipo.
这话你不用和我说，我 老师 就
Sasa kuna familia moja hivi wamenunua uniform mpya nini, mtoto wao yuko smart anaenda shule.
说什么 家丑不可外扬，这一大 清早 的就叮当乱响。
Anasema bana, hawa watu maskini wao wana changamoto zao. Kwa hiyo mwanangu jitahidi tu kuvumilia. Yaani mtu wivu tu anaamua kumbonda na makaratasi makopo mtoto wa mwenzake.
行了，别磨蹭了，人家里的事，赶紧上学去吧。
Kaambia basi wewe tangulia tu nenda shule bana, hawa maskini ni wasumbufu.
牛奶别忘了喝啊。
Usisahau kunywa maziwa niliyokuwekea, sawa mama? Eh? Mtoto wa kitajiri. Sasa mwenzake ana uniform afu yeye hana uniform. Kwa mama anahisi hivi huyu mama si ndo anachukuaga pesa zangu. Yaani kuna wakati unaweza ukachacha ukawa huna pesa mpaka ukahisi labda jirani yako ambaye ana maisha mazuri huenda ndo anayechukua pesa zako. Lakini watoto wao wamekuwa na ushirikiano japokuwa wazazi hawashirikiani.
那牛奶给你。
Jamaa alichukua yale maziwa na kumpatia, akamwambia nashukuru sana bwana, mimi sitaki.
不 用了，你自己喝吧。
又和你妈吵架了？
Ikabidi amwekee kwa lazima.
还是校服的事？
Anasema kuhusu swala la uniform usihofu, mimi nitakwenda kuongea na mwalimu.
回 头我再 跟老师说说。
Ha?
走吧。
Twende basi. Yaani ni binti pekee ambaye anaishi maisha magumu sana, hana uniform wakati wanafunzi wenzake wote wanazo uniform. Au tuseme kwamba shule zao ni zile shule ambazo wanabadilisha uniform. Na ni shule moja na usumbufu, kuna watu wanalalamikiana mpaka huyu binti anashangaa yani. Basi alisikika mwalimu mmoja akiwa anafukuza wanafunzi, "Oya, vaeni vizuri. Vaa vizuri, akisha uko katika full uniform, so umevalia koti fulani." Kwa katika shule ambayo wanafunzi wote walivaa uniform, lakini yeye alikuwa hajavaa uniform. Wakati huo vipindi vya asubuhi vikiendelea darasani, akaona hana haja kabisa ya kufika darasani. It's better au ni bora aende hata katika chumba cha what tunaita, tunasema ni maktaba. Maktaba ya shule, angalau tu akasome huko. Lakini kuna mambo ambayo hayaelewi kwenye maisha yake, alikuwa akijaribu kuya search. Mambo hayo alikuwa akijaribu kuya search ni mambo ya kwa watoto wa kike zaidi. Alikuwa anaangalia breeding, kwa maana hiyo nikisema breeding utakuwa unaelewa vizuri. Kutokwa, yes. Kwa hiyo alikuwa kidogo anaangalia angalia kutoka kwenye kompyuta yake. Kwa kweli swala lilimtatanisha sana. Kuna baadhi ya vitu havielewi katika swala la maumbile yake, niseme hivyo. Kwa aliamua kwenda kucheki kwenye mtandao. Ajisomi vizuri.
你一中的百褶裙也太好看了吧！你们一中这么好，干嘛转过来？
Basi alikuwa akimpongeza huyu binti kidogo kuja na
我们学校 要什么？
小米，我给 你拍张照。
uniform kali kiasi kile pale.
拍嘛！
Basi jamani, tupige picha na uniform zetu mpya.
哎，易瑶，
Wewe yao.
帮我拍张照。
Tunaomba utupige picha bwana.
这呢叫 做 傻瓜相机，就是 傻瓜都会用的 意思。
Anasema mimi sijui kupiga picha, tutumia bana picha hiyo.
来
Sio kwa anaonekana una wivu kwa sababu wenzako tuna uniform.
他的 校 服为 什么跟你不一样啊？
Anasema kwa nini hana uniform mpya? Anasema da ni maskini, alikuwa akizungumza.
来，
Namwambia bana huyo ni maskini.
1、2、
Ndio maana hana uniform mpya.
1、2、3。
Haya, tubadilishe pozi. Moja. Yi a san. Kwa hiyo China akisema yi er san maana yake 1 2 3.
今天是你值日生吗？
Alimwambia bana leo ni zamu yako kufuta ubao.
跑 哪 儿 去了？害得我今天 早
Sasa wewe unakuja kwa kuchelewa.
哎，小米，你 是香水了吗？
Wewe Shamia, hiyo ni perfume au shampoo?
还是洗发水的味道啊？好香啊，就跟奶茶 一样。
Yaani unanukia chai kabisa ya maziwa. Sasa akikumbuka ni kwamba alimwagiwa maziwa. Ilikuwaje mpaka yeye alimwagiwa maziwa? Hili ndio swali ambalo lipo. Basi akamtazama huyu binti vizuri.
你好，我叫唐小米，你认识我吗？
Akasema ni hao, habari yako? Mimi naitwa Changmia. Wewe unanifahamu mimi? Akaambia hapana, sikufahamu. Hamfahamu bwana. Alikuja jamaa wa mtaa mmoja yule.
早 上早自习怎么没来？
Anasema vipi sijakuona kwenye masomo ya asubuhi.
怎么了？
Nini kilikuwa kimetokea? Mbona hukuwepo kwenye masomo ya darasani asubuhi? Sasa mabinti wanamjua sana huyu kaka huyo.
齐明啊，他可是我们学校 的 校草。
Sasa yani Chiming anajiona kama mtoto wa mfalme kwenye hii shule.
你知道今天早上 他给你领学生证和带你去参观校园的时候有多热情吗？
Umegundua hicho kitu eti?
说明他负责。
哟，还负责。咱还是好好学习吧，我们 小评价
Kwa hiyo walikuwa akijaribu kumteta mteta kidogo kwamba yeye ukaka jamani. Sasa binti yake kanajikuta kakimpenda mpenda.
我要去趟医院，我不 能 你找回来。
Anasema siku ya leo nataka niende hospitali.
怎么了？
Anasema kuna tatizo gani?
我就是不 知道怎 么样 才 能去医 院呢。
Anasema sielewi kwa ajili gani mimi nataka kwenda hospitali. Hakumwambia jamaa tatizo ni nini, ila anahisi anapaswa kwenda hospitali. Jamaa alisema huenda sio mambo ya muhimu sana mimi kufuatilia. Lakini binti kuna tatizo linalomsumbua, ametamani kufika hospitali, ni masuala ya wanawake, kwa akashindwa kumwambia jamaa ukweli halisi. Yes, kama kawaida shule zinapokuwa zinafanyika, leo kwa kuna tuzo, Wenzake wanakwenda kupokea tuzo katika ukumbi wa chuo tena, ukumbi wa high school wa shule, lakini yeye alikwenda hospitali.
坐这儿。
Tunaomba ukae hapa.
香香，谢谢你。
Walikuwa wakiketishwa watu mbalimbali, kuna binti moja na rafiki yake mlemavu akamketisha hapo mbele. Alafu yeye akaja kukaa kwa nyuma, siti kama tatu kutoka kwa huyu jamaa hapa.
哎，班长这么优秀，是不是每 年都得奖啊？
Anasema huyu jamaa ni mwenye akili, yani kila mwaka anachukua tuzo yeye za akili. Basi yule binti mlemavu aliyeketishwa akasema, bana, uliangusha simu yako hapa.
香香，你的手机落在这 里了。
Akawa anampa rafiki yake. Sasa wakati akimpa, kuna binti mmoja hapa akaa kama vile anaifuata ile simu umbali mrefu sana. Basi akapita jirani na huyu jamaa. Sasa anajitahidi, anajitahidi. Kumbuka anafanya hivi makusudi tu ili mradi amsogelee the brilliant boy at his school, mwanaume mwenye akili zaidi hapo shuleni.
你在笑什么？
Anasema, kwa nini unatabasamu? Alisema hakuna ninachotabasamu kwa ajili ya hicho. Jamaa ikabidi aendelee kutabasamu. Unajua mwanaume kusogelewa sogelewa kidogo na kidogo kunayo hisia fulani. Kazi nzuri sana. Sasa wakati amepokea yale maua kidogo, huyu msichana ni kama ana allergy na maua. Anasema samahani, samahani, nimekuumiza na maua kweli?
是不是我花扎到你 眼睛了？
Alimwambia hapana. Mwisho msichana huyu akajificha katika uso. Kumbuka huyu msichana ndo anayempenda mpenda jamaa. Alimwambia tu I'm sorry. Kama umesikia vizuri amesema 对不起. Yes, 对不起. Kwa hiyo 对不起 maana yake samahani kwa lugha ya Kichina. So kama umeweza kumsikia vizuri, 对不起 amezungumza hivyo. Mwishowe alienda hospitali yule msichana ambaye tuliona kuwa hakuweza kushiriki ile ugawaji wa zawadi pale shuleni. Unapogundua kwamba hautakuwepo kwenye orodha ya watu bora, ya nini kwenda kupoteza muda tu hata kusubiria zawadi? Kaa tu nyumbani basi, kwa sababu kuna watu ambao kupata tuzo lazima wapate.
你这是花粉过敏，
Alimwambia tulia, utarelax kidogo, hali yako itakuwa vizuri.
你有过敏史吧？小时候 就应该知道了，尽量少去花草 树木多的地方。
Sasa wewe unakujaje na silaha karibu na mwenzako? Ha?
我先给你开点药，最近避免吃生 冷辛辣刺激的。
Anasema huyu mwanafunzi asikae kwenye baridi sana, vyakula vilivyo chachachacha asile, na asisogeleane na maua. Kwa hiyo yale maua daktari alikuwa anasema ndio silaha yenyewe. Yule kumbuka, baada ya kupigwa na maua.
你这个 病啊，还蛮严 重的呢。
Sasa huku hospitali upande wa pili anasema una magonjwa ya zinaa, alikuwa akimwambia huyu binti.
一般啊都是性 行为传播的。
医生，我没有，我从来没 有那个过。
Dokta, mimi sijawahi kukutana na mtu kiukweli hata siku moja katika maisha yangu.
这种病会间 接传染也是 可能的。
Sawa, kuna njia nyingine ambazo zinaweza zikasababisha, mfano labda unatumia vyoo vya umma, public toilet, public bath.
最近 有没有 去过什么 公共 浴室啊？
Akamwambia no, sio hivyo.
那你 下一次叫家长一 起过 来吧。
Anasema wakati mwingine nataka uje na wazazi wako, sawa? Kwa nini daktari?
为什么？
什么为什么呀？
Anasema sio swali zuri, lakini ni vyema wakati mwingine ukaja na wazazi.
得了 这种病，怎么 可 能不让 监护人知道啊？我们这里可是正规医院，不是外面那些乱七八糟的诊所。
Kumbuka hii ni hospitali, sawa? Hichi sio kituo cha afya ambacho hakijasajiliwa.
而且你后续治疗不需 要花钱啊，你自己 赚钱吗？
Unahitaji pesa nyingi kwa ajili ya matibabu, eh?
要花很 多 钱吗？
Kwani ni ghali sana kunitibu?
激光治疗 一 次就是500块，
Anasema yeye ni kama 500 hivi. 500 yote hiyo? Sio 500 peke yake, ukijumlisha pale unakuja kupata kama 2500.
一个疗程 要做5次，2500 块，这还不算 涂抹的药呢。
Kwa hiyo gharama zote jumla ni kama 2500. Usishtuke 500. Tunapozungumza 500 hatumaanishi 500 hii ya kibongo unaoijua, tunamaanisha kitu wao pesa kwa Kichina wanaita yuan, eh? Pesa ya Kichina inaitwa yuan. Sasa ukisikia yuan 500 kibongo bongo huku ukifanya conversion, ukifanya mabadiliko ni pesa ndefu tu. Kwa 2500, yuan 2500. Eh? Ni pesa kubwa kubwa kwao kule. Kwa sababu gari unaweza ukanunua kwa yuan 100,000 kwa kule China kwa.
旧校服。
Anasema du, yani binti ana uniform zile za mwaka uliopita. Wao kwa miaka huwa wanabadilisha.
同学，没事吧？
Wewe, mimi jina langu naitwa Gonsu Sanshi.
我叫公 孙熙，熙是影视歌三西的西，不要木字旁。有什么事啊？
Vipi, kuna tatizo lolote?
你跟我。
Jamani.
跟我没关系。
Samani, mimi sijafanya chochote, naomba nitoke. Kwani hapa jamani niko wapi? Huko ghorofa ya 6 sasa hivi.
6楼啊。
Kwa nini niko hapa jamani? Mimi sikutakiwa, mimi nitakiwa kuwa kwenye ghorofa ya kwanza, nishuke chini.
同学，这上上
Msichana naye akili zake huyu naye fupi fupi ba mimba asimuelewe.
什么情况？
What's going on? Basi huyu binti kutokana na ile allergy ya maua, ngozi yake imeshakuwa nyekundu.
不好 意思啊。
Anasema bana, usihofu, hali ya kawaida tu. Alimweka begi yake sawa ule mkanda.
谢谢。
Alimwambia sisi. Wachina kusema asante wanasema sisi.
哎，姐，姐你没事吧？
Wewe kuna tatizo gani? Uko sawa?
哎呦我去，你这脸毁 了毁 了毁了！
Angalia sura yako ilivyoharibika sasa.
就这家伙是吧？你是个凶手。
Usikae na huyu muuaji.
哟呵，凶 器你 还不赶紧销毁，
Angalia alivyoshika silaha kabisa mikononi mwake.
什么凶器？
还敢带到医院里来？
Mpaka wanafika hospitalini bado ameshikilia tu, ameonesha isa silaha aliyoishika, yani kwamba yeye ni muuaji na ameonesha amekuja na ushahidi.
人赃并获了，你 有什么好说的？你知不知 道过敏严重了是 会死人的？
医生说了没事，什么 严重啊？
Anasema usihofu kaka, hiyo haitaleta madhara makubwa kwangu.
别 闹行不行？
你叫什么名字？
Wewe jamaa, jina yako nani?
留 个案底。
Au kama huwezi kuongea andika chini, sawa?
回 头我姐 要是有什么 情况，我跟你 说，你别想跑。
Chochote kitakachomtokea dada yangu lazima utajutia.
我叫齐明。
Anasema my name is
我叫 顾森香，他是我弟弟顾森西。
森西，森香，
Sonshi Sonshinga.
西厢记的吗？
Sasa
不是那个香，
聊不完了是吗？
hebu subiri kwanza, acha kuongea.
湘菜馆的湘，记住没？
什么湘菜馆的香啊？
Kaka, tuseme kwamba
我的西，是歌三西。啊，《西游记》的姐走了，赶紧的。
jamaa aliambiwa jina la kaka wa huyu
谢谢你送我来医院。
快 走了，你怎 么那么不小心？
binti, afu yeye akaanza kulifanyia kidogo katika njia ya mizaa mizaa.
你 还记得你摔进花丛中，就因为这个事，把 我的
Sasa bana, usikaribiane kabisa na maua bwana. Unakumbuka wakati nilivyokuwa mdogo mimi mama alikuwa ananipiga sana kwa sababu nilikuwa nakusogezea maua.
是你这 么大手 大拉的，整个公园人都听到我在喊救命。
Kwa usipende sana kukaribiana karibiana na maua haya. Asipende kuwa karibu na maua. Ana allergy ya maua. Sasa binti wa watu ibidi leo arudi nyumbani. Unajua yako mengi ambayo watu huwa wanasafa nayo, wanaweza kaa anaumwa, lakini kuyazungumza mbele za watu inakuwa ni bonge la challenge. Ndivyo ilivyo kwa huyu binti. Haelewi magonjwa haya ameyapataje.
把顶针给我拿来。
Kabidi amfuate mama yake. Mimi hapa nini tatizo bana?
怎么了？
我身体不太舒服，
Sasa kiukweli mama, mimi sijisikii vizuri. Sasa taja ugonjwa.
什么病啊？
Wewe unaumwa au?
我
Useme kwamba yani mama,
想
你是想骗我给你医药费是吧？
nadhani unataka pesa wewe, si ndio?
你有 个 好借口呀，要不要我帮你想啊？发烧啦？胃痛啊？
Unaumwa homa au tumbo?
屁股烂啦？
Yes, kwa kuna magonjwa kuyatamka kwa wakati fulani unakopo changamoto. Binti anadai kwamba
告诉你，你那破校服啊，我就不想买。
anasema sitakununulia uniform mpya.
要有什么问题啊，你让你们老师直接来找我。
La sivyo umwambie mwalimu wako ndo aje huko.
你让开，出去一趟。
Labda uniletee huyo mwalimu wako ndo ndakununulia. Akamwelekeza tu kwamba msosi uko sehemu fulani. Baadaye jamaa maua yale aliyoyapata kule shuleni kama zawadi ya mwanafunzi bora. Kama kawaida jamaa huwa huyu ni kitoboaji. Wala watu wanapiga msuli mpaka wanahisi kama vile kesho hawatosoma. Msichana huyu ana raha. Unajua wakati mwingine wazazi wanatakiwa kuwa makini sana. Pia tunajifunza kwa sisi ambao bado hatujawa wazazi. Unapokuwa mzazi, jifunze kumfanya mtoto awe huru sana na wewe kukueleza matatizo yake kuliko kuwa mkali sana. Wakati mwingine inaweza ikapoteza hamu ya mtoto kukueleza kile ambacho kinamsumbua. Sasa mama ni mkali.
怎么了？
Anasema kwa nini kimetokea? Mbona unalia? Anasema no.
没有，刚才炒菜熏了，
Ni moshi tu kule kwenye kupika pika, si unajua.
医生 怎么说？
Sema basi ulienda kumwona daktari?
没什么，不要紧。
Anasema ndio, lakini niko sawa tu.
那就好。
Anasema basi ni vizuri sana.
那你哪里不舒服？
Kuna tatizo gani na wewe?
好大的花啊！
Anasema kwa nini una maua makubwa sana?
喜欢吗？
Umeyapenda?
送你吧。
Anasema haya maua ni kwa ajili yako pia.
这 花可给我惹了不少的麻烦。
花能惹什么麻烦？
Anasema haya maua yamesababishaje matatizo?
你花 粉过敏吗？
Anasema kuna mtu ana allergy.
你第一天认识我，我哪那么娇？
Akasema mimi hapa lakini sina allergy na maua. Kama kuna mtu alipata matatizo, mimi haya maua kwangu nimeona ni mazuri sana.
这花真 好看，
Alimwambia bana kuna mtu alipata shida.
不过应该过两天就枯萎了吧？
小明，回 家 吃饭了。
Njoo bana, chakula cha jioni kishafika muda wake.
哦，好。
Haya sawa mama, nakuja. Familia mbili zinachukiana tu eti kwa sababu familia moja ina hela nyingine haina hela.
怎么又趴进人家的窗户了？挂天底下。
说了都忘了。
Alafu wewe mtoto wewe makini bana eh. Vitu vingine usababishe maneno na majirani bana. Nishakwambia nini? Sio unajua kina mama. Nishakwambia nini kwa huyu mtoto wa jirani huyu? Bila shaka ombi leno la kuongeza dakika, sijakumbuka ni nani alikuwa ameandika kwenye comment kwamba ongeza dakika kwenye tamthilia. Bila shaka nimelijibu ombi hilo kwa kuweza kuongeza dakika. Yes, dakika 20 imetembea hii leo. Na ilikuwa ndio mwanzo tu. Lakini tutakwenda dakika 20 20 hizo mpaka tunamaliza tamthilia yetu nzuri sana inayoitwa In My Dream au My Dream. Hii ni episode ya kwanza. Episode ya pili hii hapa ishatoka. Lakini kusubscribe, kulike na comment. Yes, wakati unapo comment haimaanishi kwamba watu wanapita tu kututazama then tunapotezea, no. Tunapozitazama huwa tunazifanyia kazi. That's why umeona kwa siku ya leo nimeweza kujibu comment ya kwamba ongeza dakika. Kwa nimeongeza dakika, imekuwa dakika 20 nje ya zile dakika 10 au 15 nilizokuwa nikituma. Kwa tumeongeza dakika 5 mbele. Yeah. Watch Apollo Bukashi.